Ambia Wakenya tumeleta malalamishi yetu kwa Mr. President William Samoei Ruto. Sisi kwa kitamaduni yetu kwa Wajaluo, kwa matanga lazima tukule, lazima tupige sherehe kwa matanga yetu. Ogolla alizikwa kama umbwa, ametupwa tu kwa mchanga, alafu mnaongea vibaya vibaya hapo, na Wakikuyu wameenda kwa matanga yetu, wamebeba mpaka mkimu kwa bag. Sisi tunataka muende mfufue Ogolla, mupike kwa hiyo matanga, Wajaluo wakule, tucheze odonga dogo dogo hapo, tucheze ngoma hapo, ndio mvua isimame. Sasa hii Wajaluo mvua inabeba wa Kenya kwa sababu Ogolla amekasirika, jenerali amekasirika kwa kaburi. Na nyinyi mnasema hapa ati mnaombanga mpaka bei ya dola inashuka. Basi raundi tumewatega. Ogolla amekasirika, ombeni mpaka bei nini, mvua iishe. Si muliomba mvua ikanyesha. Sasa ombeni mvua iishe. Muliomba bei ya dola ikashuka, ombeni mvua iishe, iwache kubeba wa Kenya. Kwa hivyo tunamalizia tukisema hivi, mimi kama Tolbaga Nywele Sauce nasema hivi, sisi wa Kenya hatutabebwa ujinga. Tunasema hivi, Charlene Ruto, wewe umeleta hii migadho yote, watu wameenda kuzika, wewe umeenda kutafuta mwanaume huko, unatafuta kijana ya Ogolla. Wewe si klasi ya kuolewa na kijana ya Ogolla. Wewe kuja tupige na wewe TikTok ya Karanda, tushinde kwa tap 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 tap. Wewe tuma money gun, tuma elephant, tuma lion. Hiyo ndio kazi nimebaki nayo na wewe hapa. Na mimi nashangaa Kenya, watu wameongojea ati kazi iko. Kama msichana wa Ruto ndiye ana tap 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 tap, tuma Simba, nani atatupea kazi? Na baba yake ndiye anafaa tukupea kazi. Deputy President Rigathi Gachagua mwenye anafaa kutupea kazi ameenda akachukua koti za Moi zenye Moi alikufa akawacha. Koti sahi akivaa anakaa Koffi Olomide. Ati nyinyi mmekaa hapa mnaongojea kazi na Deputy President amevaa koti ya marehemu yeye na Mudavadi. Nyinyi mmekaa hapa mnaongojea kazi. Kwa hivyo tunamalizia tukisema hivi, Charlene Ruto, kama ni namba yangu hauna, ukuje tupige na TikTok Jacaranda. Namba yangu ni 0701708235. Wewe klasi yako ni mimi, si kijana wa Ogolla. Unasikia? Alafu kijana wa Ogolla anasema ati sijui ati baba yake hakuna mwenye alimuoa, sijui baba yake nini na nini. My friend, wewe hata si Mjaluo, wewe ni Padhola. Wewe si Mjaluo. Wajaluo waongeangi hivyo. Wajaluo ni watu wako very wise. Kwa hivyo wewe venye uliongea, wewe ni Padhola hapo, wewe ni Mkuria. Wewe urudi kwenu, wewe si Mkenya. Wewe ni kabila ya Joho. Joho umejua ni mtu wa Oman. Wewe na Joho mchukue mzigo wenu muende Oman kwenu. Sisi hapa Kenya tunajua kijana Ogolla angeongea uchafu kama hiyo. Na ndio kwa maana Raila Amolo Odinga alisha predict kitu yenye kijana Ogolla anaenda kusema. Hakuenda kwa hiyo matanga. Hiyo ni wise people. Kwa hivyo hakuna venye mnaweza simamisha Wajackoyah nje ya fence. Charlene Ruto kwa boma anazika. Kwani huyo jamaa Ogolla mwenye alikufa ni Mkalenjin? Ogolla ni Mkalenjin. Alafu Charlene Ruto anapewa nafasi kama nani? Anaongea. Baba yake ashaongea, yeye pia anaongea. Yeye ako na nini gani kwa serikali? Ama yeye ndio mama mboga ya Wakenya? Tunakuambia Charlene Ruto, wewe si klasi ya kijana ya Ogolla. Mtu ni mtu amesoma ng'ambo. Wewe umesoma hapa Sugoi. Kuja tupige TikTok hapa Jacaranda tuombe Lion. Tap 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 tap. Tutumie lion, tutumie gift. Kuja tukae na wewe hapa. Kwa hivyo namalizia ni.